Sasa basi, ninachokuagiza tupate damu yake au tupate nguo yake.
Bibi, kuna kitu mimi nataka ukijue. Umesema kwamba anahitajika yule bwana kamatwe Faisal aletwe hapa.
Ndio.
Ndipo niweze kutumia hiki kimvuli. Sasa kama bibi katika hali ya kawaida niliweza kumshindwa mpaka nikaja kwako kuomba msaada, auoni kama naenda kupata wakati mgumu sana kumleta Faisal hapa ili nichukue hiki kimvuli?
Sasa basi, ninachokuagiza tupate damu yake au tupate nguo yake ya ndani. Ukileta hapa na wewe sasa ndipo utakapopata kivuli kwenda kukitumia unavyotaka.
Bibi, ni mtoto kwenye damu hapo, hapana, hapo hapa, hapana, hapana. Ila nilichokuwa ninakifikiria, mawazo yangu kama yatakuwa sawa, kwenye upande wa nguo ya ndani hakuna shaka, na hata ukataka nywele pia hakuna shaka, hata ukataka kucha hakuna shaka, na hata ungetaka vitu vingine hakuna shaka, kasoro tu kwenye hiyo damu. Hapo patakuwa pagumu. Kwa sababu nini? Yule mtoto mpaka saizi hajui kama mimi ndio mbaya. Yaani mimi nimejificha humo humo kwenye kimvuli chake, anajua mimi ni mwema. Kwa hiyo kwenye vitu ulivyoniagiza tofauti na damu hakuna wasiwasi bibi, nitaleta mchana kweupe kama ilivyo saizi. Niamini.
Basi tukipata hiyo nguo yake ya ndani au nywele, ukileta hapa, kwisha kabisa, kwisha kabisa.
Utakuwa umenisaidia vya kutosha, maana lile litoto ninalichukia kwenye macho yangu, hasa alivyosababisha matatizo kutaka kunivunja kiuno, nikazidi kumchukia. Namchukia yule jamaa.
Basi hilo limepita.
Nimefurahi sana, nimefurahi. Lakini Aida, nashukuru kwa kila kitu.
Hauna haja ya kunishukuru sana kwa sababu hata wewe umenisaidia.
Wewe kwangu sasa hivi ni kama neema ambayo imeshushwa kutoka mbinguni.
Sio neema kutoka mbinguni, ni neema kutoka baharini.
Unamaanisha nini?
Tulale, unajua muda umeenda, tupumzike. Kesho nayo siku.
Mfalme amekasirishwa sana kusikia wewe una mahusiano na binadamu, na amesema hatoruhusu kitendo cha wewe kuwa na mahusiano na binadamu kwa sababu utapoteza utawala wetu.
Kiukweli mimi sifikirii chochote kuhusiana na utawala kwa sasa, kwa sababu huku naishi kwa amani. Nimechoka kila siku vita, vurugu, nimechoka. Kwa hiyo siwezi kurudi tena.
Kumbuka wewe ndio tunakutegemea kule, inabidi urudi upambanie umalkia wako pamoja na utawala wetu. Baba yupo kifungoni na wewe ndio tegemezi letu.
Kumbuka huo utawala wa huko ndio ulionifanya nikampoteza mama yangu mzazi. Kwa hiyo siwezi, sitorudi. Nahitaji kuanzisha maisha yangu mapya.
Usitegemee wanadamu. Binadamu wanageuka wakati wowote, wao kwa wao tu wanageukana. Rudi katika asili yako.
Kwa hilo Baba atanisamehe tu, siwezi.
Sawa, tunakupa muda ufikirie. Huenda unapotoshwa na mapenzi ya binadamu. Yakikufika, tunajua utarudi.
Sasa nimethibitisha yale uliyoniambia
Sawa.
kwamba yule ni jini,
Sawa.
ila wameshaanza mahusiano na mwanangu. Je, mwanangu hawezi kuzulika?
Hawezi kuzurika. Nililiona hilo mwanzoni kabisa, lakini sikutaka kukuambia kwa sababu niliona nikikwambia. Lakini iko hivi, majini wanaweza wakawa na mahusiano na wanadamu, japo wanatofautiana maulamaa kwenye vitabu. Wengine wanasema kwamba inawezekana, lakini wengine wanasema haiwezekani, na kila mmoja anatoa sababu zake. Wapo ambao wanasema kwa sababu ya uumbwaji, binadamu ameumbwa kwa udongo na majini wameumbwa kwa nuru. Lakini wale wanaosema kwamba inawezekana, na wao pia wana sababu zao. Lakini yote kwa yote, hivyo vitu vinatokea katika maisha ya kawaida, jini kuwa na mahusiano. Lakini kunakuwa kuna mikataba, wanapoingia kwenye mahusiano kuna mikataba ambayo inakuwa ipo baina ya jini na mwanadamu. Kwa maana mfano, anaweza akaingia kwenye mahusiano akasema yeye hataki kushirikiana na mwanamke mwingine. Kwa mfano mwanaume asiwe na mahusiano na mwanamke mwingine. Hilo ndo sharti lake. Na maisha yakawa yanaenda hivyo na mambo yao yakaenda vizuri tu na mafanikio yakaonekana.
Pole ustazi unaloliongea. Sasa hivi nimeona mwanangu ana mafanikio tofauti na mara ya kwanza. Nalishukuru hilo.
Hilo wako hivyo na wanabadilika, lakini mara nyingi pamoja na kwamba ni wazuri, lakini wanaweza wakabadilika wakawa ni wabaya. Tena wabaya hasa hasa pale ambapo mikataba au makubaliano inakuwa inavunjwa. Kwa hiyo anaweza akaja akamdhuru mwanadamu na mambo yakawa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sawa, sasa nafikiri leo kuna yale mambo yako yale uliniambia. Kwa hiyo nafikiri tumalizie na dua ili ukichanganya na hayo ya kwako ambao unaenda kuyanani, basi angalau Mungu azidi kufanya wepesi na kupata baraka ya hayo ambayo unaopitia na familia yako. Kwa hiyo utatia nia kwa mambo yako, lakini na hili pia la huyu kiumbe naye tutalikusudia. Tusome dua kidogo. Tayari?
Tayari ustazi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin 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 wal Qur'ani hakima innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anakihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya man nuru fi sirri wa yasiru fi khalqihi akhfitani aynani nasirina wa tukhina wal qulubil khasidina wal bakhina kama akhtaita ruhi fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Fakhashaynahum fahum la yubsirun fakhashahum la yubsirun fakhashaynahum la yubsirun. Amin amin ya rabbil alamin. Ya rabbi wa makana Allahu yajzi min shay'in samawati wala fil ardi. Ya rabbi wa makana Allahu yajzi min shay'in samawati wala fil ardi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Sawa, sasa unaweza ukaenda. Umesoma dua angalau kidogo kwa ajili ya kufungua na mambo yako mengine na yale ulioniambia.
Sawa. Asante sana ustazi.
Sawa, karibu sana.
Asante sana kwa dua.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana mama yangu.
Asante.
Karibu.
Shoga yangu, nikupe ubuyu. Eti shemeji yangu Dondola ananitongoza.
Jibu lompa. Sasa imekuwaje?
Nimpe jibu gani? Mimi mpenzi wa kakake. Leo akanitaka wapi na wapi? Sana nichulia. Aka mwenzangu mimi nimekataa.
Anakuchukulia vipi? Kwani unachogopa nini hasa? Si unampa tu.
We.
Nani?
Mganga huyu shoga yangu. Halo. Ndio. Mbona mtihani sasa? Sawa.
Mtihani wa nini sasa?
Shoga yangu mazito.
Yapi? Mbona kunichanganya kichwa makubwa yapi tena?
Mganga anataka nguo ya ndani ya Faisal.
Nijue makubwa hayo mbaki kichwa na kuyatua. Kumbe nguo ndani ya Faisali. Kwa jambo dogo hilo.
Mimi nitulia wapi wakati nishachana naye?
Shoga yangu kwa mtu wa mjini bibi we. Sio kila kitu utafunue upeo umeze. Mdogo wake ndio huyo kaingia. Sasa unashinda mtu mdogo wako akuletee nguo ya Faisali ya ndani?
Aha.
Mtu wa mjini bwana. Ah.
Hapo sasa umenena shoga yangu. Yule bwana ndo nitakayemtumia ndio ataniletea boxer huyo bwana Faisal. Tena nitamwambia ukiniletea nguo ya Faisal siku hiyo hiyo unapata penzi. Atakosa kuleta?
Usilete.
Na mchezo anaotaka.
Tena hapo unamsifia sifia kidogo, mwambie jinsi ulivyo mweusi mweusi unanikosha. Yaani ukisifia, yes kifuta kembamba kembamba. Unamkanda mtu. Hii jambo la mwisho.
Tena tukapike, tule chakula kituingie jioni, nampigia simu yule bwana.
Mdogo mdogo. Mimi nakusikilizana kusubiri hayo kipi?
Nisikilize wewe Faisali, nisikilize vizuri. Utabaki humu ndani mpaka nitakapoamua kukutoa mimi, na ukiendelea kuwa mkaidi itakuwa ndio mwisho na mwanzo kuonekana uso wako kwenye uso wa wanadamu. Kwisha habari yako. Mimi ndio mimi yule Sangusu Kasusenda Perange Piyanga Kabigachi Mwizimu Njenja mijini ya Gujerati. Ni mimi.